Ujumbe wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwa maafisa habari wote walio katika taasisi za umma.
Watu wetu wa habari kwenye kila taasisi, kila wakala, tujue kinachofanyika. Sio nimeeleweka vizuri ndugu zangu eh? Hey, kazi inayofanyika ni kubwa. Na serikali ya awamu ya sita inayo fedha za kutosha kutekeleza miradi. Haya lazima yazungumzwe, Watanzania wajue kinachoendelea. Tusikae kimya. Yaani nimeeleweka vizuri.
Je, wajua ni kwa nini Mheshimiwa Mchengerwa amewahimiza maafisa habari kutekeleza wajibu wa kuhabarisha umma kuhusu kazi zinazofanywa na serikali?
Mwaka 2016 nadhani tulitunga sheria, katibu mkuu, sheria ya kupata taarifa ambayo inatutaka tutoe taarifa, lakini pia Watanzania muweze kuwapa taarifa ya kile ambacho tunakifanya kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kila Mtanzania anayo haki ya kuuliza yale tunayoyafanya kwenye taasisi zetu. Niwaombe mtoke. Tunataka tuone kwenye TV, kwenye vyombo vya habari. Tunataka tusikie kazi tunazofanya. Serikali inapeleka fedha nyingi sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi sana kwenda kutekeleza miradi mbalimbali.
Mheshimiwa Mchengerwa anatoa wito gani kwa waajiri wanaoona maafisa habari wa taasisi zao wanashindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu?
Na wale ambao tunaona wakuu wa habari kwenye taasisi zile ambazo tunazikusudia, kama utendaji wao unayumba, basi tupeleke mapendekezo, mtuletee mapendekezo, tuwaondoshe ili tupeleke watu wenye uwezo wa kufanya kazi hiyo. Nadhani imeeleweka vizuri. Tunataka tuone habari hizi zinatoka. Kila kinachofanyika, taarifa zitoke.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anatoa kongole kwa taasisi zinazosimamia miradi ya maendeleo.
Kazi tunayofanya ni nzuri, tunatekeleza vizuri sana miradi. Hili hakuna anayebisha. Miradi inatekelezwa vizuri sana. Kazi inayofanywa ni nzuri sana kwenye maeneo yetu. Barabara zinajengwa, vituo vya afya vinatengenezwa. Na taasisi zetu zinasimamia miradi mingi sana. Hili nawapongeza sana, mjipigie makofi. Nawapongeza sana.
Naam, miradi inatekelezwa vema. Na hapa Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza nini Watanzania wanahitaji toka kwa maafisa habari.
Lakini Watanzania wanataka taarifa, kujua haya tunayoyafanya kwa vitendo yapo kule nje. Ndio taarifa wanayotaka.
Je, Mheshimiwa Mchengerwa anatoa agizo gani kuhusiana na maelekezo yake ya kuwataka maafisa habari kutekeleza jukumu la kuhabarisha umma?
Na katika kikao kijacho, katibu mkuu, nitaomba utekelezaji wa agizo hili tulione kwa vitendo. Tunazo blogi zetu, tunayo Twitter kwenye nini, tuone kwa vitendo. Maafisa habari kwenye maeneo yetu, wakuu wa taasisi, wapelekeni ujumbe huu. Tunataka tuone kwa vitendo. Na taasisi ambayo itashindwa kuwajibika kwenye eneo hili, naomba nipewe taarifa. Taasisi yoyote na kiongozi yoyote ambaye atashindwa kuwajibika kwenye eneo hili, nipewe taarifa mara moja, ili tuiombe mamlaka ya uteuzi iweze kutengua na tupeleke mtu ambaye anastahiki kukaa pale kwenye nafasi, na yule ambaye yuko kwenye mamlaka yangu nitatengua mimi mwenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Waingereza wanasema information is power. Hivyo maafisa habari katika taasisi za umma tunapaswa kutoa taarifa za utekelezaji wa majukumu ya taasisi zetu, ikiwa ni pamoja na kutangaza mafanikio ya serikali ili wananchi wajivunie uwepo wa serikali yao.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.